Sangatone sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Maselini. Simulizi hii ili uipate kwa urahisi na uharaka zaidi, unaweza kulipia shilingi 4000 na kisha ukaunganishwa katika grupu maalumu la WhatsApp la Sangatone. Huko utakuwa ukitumiwa mwendelezo kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Lipa shilingi 4000 sasa kwenda simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo ile sauti ilikuwa imesikika kule ndani kwamba mimi niingie na nimwache niliyekuwa naye pale nje. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 6. Ingia Salumini. Sauti kutoka ndani ikaendelea tu kuhimiza kwamba niingie. Nikaanza kuhema kwa nguvu huku hofu ikiendelea tu kupamba moyo wangu. Hebu tuondoke hapa, sio ishara nzuri hiyo. Mama yake na Sikuzani alizungumza vile huku akiwa anaitendea kazi kauli yake kwa kuongoza kufuata mlango kuelekea barazani. Na tena alikuwa anatembea kwa hatua kubwa kubwa zilizosababisha mabastora yake aliyobeba nyuma kujipishana kwa kasi zaidi ya mwendo wake. Nami sikuwa na sababu ya kuendelea kubaki katika eneo hilo. Niligeuka upande wa mlango na kisha kuelekea barazani. Nilipotaka tu kuzianza hatua kuondoka, nilishtukia nikiwa nakamatwa mkono wangu wa kuume. Niligeuka kwa kasi upande ule nilipokuwa nimekamatwa mkono wangu, ambapo kulikuwa ni katika mlango ule wa kuingilia ndani ya chumba kile. Macho yangu yalikutana na macho ya yule binti wa awali aliyesababisha mpenzi wangu Mariamu akimbie, na nisijue kabisa ni wapi alipokuwa amekimbilia. Alikuwa amelijenga tabasamu pana tu usoni mwake huku akiwa ananitazama. Wewe si unamtaka Sikuzani? Akaniachia swali hilo huku kinywani mwake akiwa anatafuna tafuna kitu ambacho bila shaka ilikuwa ni bablish. Ah, hapana. Nilizungumza vile huku nilikuwa najaribu kuutoa mkono wangu kwenye kiganja chake. Basi ingia. Unahitajika huku. Hujui kwamba tumefika hapa kwa ajili yako ewe? Niliyatoa macho nikiwa namtazama kwa mshangao mkubwa sana, huku neno wamekusanyika kwa ajili yangu lilikuwa linajirudia rudia tu katika masikio yangu. Wakati nilikuwa natafakari niingie au nimvute ili nikimbie, nilishtukia nguvu ya ziada ikitumika kunisukumia mle ndani bila kumwona mtu aliyekuwa anafanya vile. Binti akaniachia, na wakati ule nilikuwa nimeshaingia ndani ya chumba kile. Nilisimama mlangoni pale nikiwa nashangaa shangaa tu ndani mle kulipokuwa patupo pasipo ishara yote ya kuonyesha kwamba kulikuwa na watu wengi mle ndani. Binti yule ndiye peke yake aliyekuwa amesimama pembeni yangu, alikuwa ananitazama tu. Salumini. Nikashtuka na kumtazama mara baada ya kusikia akiwa anaita jina langu. Una nifahamu? Akaniuliza vile huku akiwa mwenye tabasamu usoni. Nikatikisa kichwa kukataa kwamba simfahamu mara baada ya kugandisha macho yangu nikiwa namtazama kwa muda mrefu. Hebu naomba ukumbuke vizuri kwanza. Licha ya kutulia nikiwa namtazama kwa muda mrefu, lakini hakuna chochote nilichoambulia kuhusiana na binti yule zaidi tu ya kukumbuka tukio la muda mfupi uliopita la kukimbia kwa Mariamu, lakini zaidi sikuwa nakumbuka chochote kile. Unamfahamu Nancy? Akaniachia swali jingine, na kabla hata sijakumbuka chochote nilitikisa kichwa kukataa. Basi nimetumwa nije nikuchukue. Unahitajika alipo Nancy. Bado nilibaki tu na maswali lukuki nikiwa namfikiria huyo Nancy pasipokuelewa nilikuwa nikihusiana naye vipi. Kabla sijakaa sawa, nikashtukia mlango ule niliokuwa nimeingilia ukijibamiza na kujifunga. Niligeuka haraka haraka nyuma kukimbilia ili niufungue, lakini tayari ulikuwa umeshajiloki na wala hakukuwa na ufunguo kwenye kitasa cha mlango ule. Huko nikiwa natetemeka, niligeuka nyuma kwa kasi kumtazama yule binti. Nilipigwa na butwaa mara baada ya kujikuta siko katika eneo hilo tena. Badala yake nilikuwa nje tena barabarani ambapo magari yalikuwa yanapita. Nilipogeuza uso wangu kutazamisha kule ambapo kulikuwa na mlango, haukuwepo tena, na badala yake kulikuwa na maduka yaliyojipanga huku watu wakiwa wanahudumia watu. What? Nikajikuta nilikuwa nazungumza kwa mshangao sana kabla ya masikio yangu kuipokea sauti iliyokuwa ikiniongelesha. Usijali Salumini, Tunaelekea kituoni kuchukua gari ya kutupeleka huko aliko nasi. Alikuwa ni yule binti ambaye nilikuwa nimeingia naye kule chumbani akiwa amesimama tu ubavuni mwangu. Nilipata mshtuko uliosababisha moyo wangu kupita kama vile kinavyopita kidonda chenye usaha. Wewe ni nani kwani? Nikamwachia swali huko nikiwa najisogeza nyuma, akaukamata mkono wangu wa kuume. Na hupaswi kuniogopa Salomini, kwa sababu hata ukaniogopa hautaweza kuniepuka. Twende ukapate malipo ya kazi yako. Alizungumza pale huku akiwa anazianza hatua, huko bado akiwa ameushikilia tu mkono wangu. Nikaanza kumfuata. Tukajistukia tukiwa tunatembea sawa, huko bado mikono yetu ikiwa pamoja mithili ya watu waliokuwa wanapendana. Tulifanikiwa kufika kituoni kwa staili ile ile. Tulisimama. Baada ya muda kidogo, daladala yenye mkorogo wa kijani huku ikiwa na maandishi mbele yaliyoandikwa kwa rangi nyeupe, Mbande Magenge Buza, iliingia pale kituoni. Oya Mbande yo, Mbande ya kukaa yo, njoo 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 kae dada, dada njoo kae, kuna siti kama zote hivi. Mhudumu wa mlangoni wa gari ile maarufu kama Konda alikuwa anazungumza vile huku akiwa anateremka katika gari na kutufuata sisi. Binti akazipiga hatua kuingia ndani ya gari ile huku bado tukiwa tumeshikana mikono tu. Tukaziendea siti mbili zilizokuwa zimekaa pamoja mara baada ya kuhesabu siti moja kutoka mlangoni na kuketi. Akauachia mkono wangu baada ya kukaa pale kwenye siti. Tembea tembea tuondoke, Konda alizungumza vile kwa nguvu huku akiwa anapiga piga ubavu wa gari ile. Lakini hatua chache kutokea pale ambapo tulikuwa tumepandia, kondakta kagonga tena mlango. Mchukue mchukue huyo, mchukue huyo. Gari ikasimama mara baada ya kusigezwa pembeni ya barabara. Aliingia binti aliyevalia suruali iliyobana na kuketi siti iliyokuwa mkabala na siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi na yule binti mgeni aliyeketi upande wangu wa kulia ambapo ni dirishani. Mama unaenda? Ngoja ngoja ngoja, mchukue huyo, mchukue. Kondakta alikuwa anaendeleza tu maongezi yake ya kuita abiria huku akiwa anagonga gonga gari. Na mara baada ya abiria kadhaa kupanda, akaruhusu gari kwa kugonga tena na gari ikaondoka. Yule binti pembeni yangu alikuwa ananiangalia sana, japo nilikuwa nikitazama mbele, lakini niliweza kumwona kwa pembe ya jicho langu kwamba alikuwa ananitazama sana. Ikabidi nimgeukie. Akaachia tabasamu huku bado akiwa ananitazama tu kwa macho alionyesha kuna kitu alikuwa anahitaji kunieleza. Nilipogeuza uso wangu kumtazama yule binti ambaye nilikuwa nimepanda naye, nilimwona yuko busy tu akiwa anautazamisha uso wake nje wakati akiwa amekilaza kichwa chake dirishani. Nikaurudisha tena uso wangu kwa yule binti aliyekuwa amepanda kwenye gari hilo baada ya sisi kupanda. Bado alikuwa mwenye tabasamu, nami nikajikuta naachia tabasamu. Yule binti akanyosha mkono wake wa kuume uliokuwa umeshikilia simu na kuuleta karibu yangu. Nilimtazama huko nikiwa napokea simu ile, nikaongea kwa ishara ya mkono nikiwa namaanisha simu ya nini, naye akajibu kwa ishara huku akiwa anapanua midomo yake aliyosema neno namba zako bila kutoa sauti. Niliachia tabasamu huko nikiwa nainamisha uso wangu kuandika kwenye simu ile. Nikaanza kuchezesha vidole vyangu kwenye vitufe vya simu ile niziandike nambari zangu. Nilipohakikisha nimempatia namba zenyewe nikamrudishia simu yake. Aliachia tabasamu kwa akiwa anafuata kutoa ishara ya asante kwa mkono wake wa kuume kuufundikiza kifuani mwake. Nikajiweka sawa huko nikiwa natazama mbele tu. Nikaingiza mkono katika mfuko wa pensi nilikuwa nimevaa ili kuichomoa simu yangu. Lakini hola, nilianza kuchachawa huko nikiwa naitafuta kwa pressure. Ndipo kumbukumbu zikanijia kwamba nilikuwa nimeiacha kitandani baada ya kuizima. Na hapo ndipo roho yangu ikatulia. Nikaegemeza kichwa changu kwenye kiti nilichokuwa nimekalia. Mara nikasikia sauti. Weko ndani ya chapo double kibini. Yule binti aliyekuwa amenipatia simu yake nimwandikie nambari zangu alizungumza vile kwa akiwa anajizuazua pale kwenye kiti alipokuwa ameketi. Wapi? Konda kauliza. Double kibini. Maya sogea mlangoni chapo. Haraka haraka dada. Wache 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 hapo, wache wache. Konda alikuwa anazungumza vile huku akiwa anagonga mlango wa gari ile. Yule binti akaonyesha ishara ya kwamba atanipigia kwa kutumia vidole vya mkono wake huku akiwa anasogea mlangoni. Gari iliposimama, yule binti alishuka. Oya Mbagala, Mbagala Chamazi, mbande gari hiyo. Kondakta akaruhusu gari iondoke mara baada ya abiria kupanda na kusimama baada ya siti zote kujaa. Gari ikaendelea na safari. Oya mwenzio, umemuona yule? Nilisikia sauti ya dereva akiwa anazungumza vile. Nani huyo? Kondakta naye aliuliza kwa sauti kubwa ambayo japo nilikuwa nimezibwa na abiria waliokuwa wamesimama, lakini nikaweza kuisikia vizuri sauti ile. Si huyo alioshuka hapo juu bababu? Na Asa mwenzangu kivipi mzee? Anaenda kazini pale. Chenga ile mzee. Siku ile nilikuwa na kuchora tu ulivyokuwa namuimbisha pale. Moyoni nilikuwa na kucheka tu. Ila nikasema kwamba ngoja nimwache asijesema kwamba namuonea wivu. Sauti ya dereva iliyokuwa ikizungumza kwa nguvu kumuongelesha konda wake iliweza kunifikia mimi ambaye nilikuwa makini sana kuyasikiliza mazungumzo hayo. Hamna kitu kabisa pale. Nilishangaa sana, najua. Yani kuimbisha leo kila kitu sawa leo leo. Ndo baadaye sasa nakuja kugundua kwamba kumbe anapatikana pale kwa Chachacha. Dereva akaangua kicheko mara baada ya kauli ile ya konda wake. Chukuao babu, chukuao. Konda alizungumza vile huku akiwa anachukua mlango. Mbagala Chelambe kwa mbiko maji matitu cha manzi ya panda ya machimbo mbande gari hiyo. Konda alikuwa anazungumza haraka haraka huku akiwa anagonga gonga gari hiyo. Gari ikasimama na abiria wakapanda. Gari ikaendelea na safari. Vipi, umeuliza abiria wako kwamba tunanyosha au? Dereva akamwachia konda wake swali hilo. Baada ya swali hilo kondakta akaanza kuuliza, eti kuna abiria wa Temeke kwa Azizi Ali hapa? Hamna eh? Wapo? Hamna babu, ingia shamba tu. Kondakta yule alizungumza huku akiwa anajibu mwenyewe mara baada ya abiria wote kukaa kimya. Akaanza kuziliza pesa mkononi mwake kudai nauli kwa kuanza mbele. Wakati ule bado nilikuwa nimebaki tu kimya nisijue tulikuwa tunaelekea wapi, maana alikuwa amenileta kwenye gari humo, naye pia alikuwa kimya anatazama nje ambapo giza lilikuwa limeshaanza kuingia tayari. Konda alifika kwenye siti yetu na kuendeleza tu kuziliza zile pesa huku akiwa anadai nauli. Binti akachukua noti ya shilingi 1000 na kunyosha mkono wake wa kushoto kumkabidhi konda. Bado uso wake alikuwa anautazamisha nje tu. Wawili. Konda kamtupia swali hilo huku akiwa anamtazama. Binti akatikisa kichwa kukubali kwamba akate wawili. Wapi? Misheni. Konda kamrudisha pesa iliyobaki na kusogea siti iliyofuata huku akiwa anachombeza. Maya hapo. Jamani, tufungue fungue nauli zetu basi, tufungue nauli sio mpaka nifike. Tuokoe muda. Basi konda alikuwa anaendelea na zoezi lake la kukusanya nauli huku safari ikiwa inaendelea. Wa kushuka msikitini, konda kalirusha swali hilo huku akiwa anarejea sehemu yake mara baada ya kuwa ameshamaliza kukusanya nauli kwa watu wote. Hamna msikitini? Misheni? Shusha. Nikajikuta nilikuwa najibu kwa sauti kuu mara baada ya kumwona yule binti yuko busy tu anaangalia nje. Na alikuwa akumbuke kwamba alikuwa ametoa nauli ya kushuka katika kituo hicho. Naye sogea mlangoni. Wai, twai, twai, twai. Yule binti akanitazama kwa jicho ambalo halikuwa na usalama ndani yake. Gari ikawa imeshafika kituoni na kisha kusimama. Haya, njoo tushuke, tushuke. Haraka basi, haraka basi. Vipi? Hatushuki hapa? Nilimtazama yule binti kwa macho yaliyojaa ulizo mara baada ya kumwona hana mpango wowote ule wa kushuka. Oya, nani anashuka huyo hapa? Konda kauliza kwa sauti ya ghadhabu mara baada ya kuona hakuna abiria yote aliyekuwa anashuka. Eti hatushuki? Nikamtupia swali hilo tena huko safarini nikiwa namtikisa. Binti akanigeukia. Ushuke uende wapi? Ina maana kwamba wewe ndio unaipajua tunapoenda kuliko mimi mwenyewe, sio? Binti akaniuliza swali kwa akiwa anatazama kwa ghadhabu kweli kweli. Hata zile kelele za konda nikawa sizisikii tena zaidi ya kusikia tu sauti yake iliyojaa ghadhabu. Ikanibidi nigeuke upande ule wa konda ikiwezekana nimueleze tu kwamba aende. Nilishtuka mara baada ya kukutana na giza totoro. Nilipoangaza vizuri macho yangu eneo hilo, ndipo niligundua kwamba sikuwa tena ndani ya gari, bali nilikuwa katika eneo la wazi lenye giza nene sana. Hata nilipotazama mahali ambapo nilikuwa nimekalia, pakaniongezea hofu zaidi, kwani haikuwa tena kwenye viti vya gari, bali ilikuwa ni kaburi zuri lililopambwa kwa marumaru. Nilipotazama vizuri kule ambako alikuwa ameegemea yule binti awali kipindi tuko kwenye gari, alikuwa dirisha la gari, bali ulikuwa ni msalaba mkubwa uliojengwa juu ya kaburi hilo. Nikaanza kutetemeka huko nilikuwa najaribu kushuka juu ya kaburi hilo. Nikajishtukia nikiwa nadondoka chini na kujigonga. Sikujali maumivu ambayo nilikuwa nikiyapokea, badala yake nilichokuwa nakiwaza muda ule nilikuwa ni kukimbia tu kutoka katika eneo hilo ambalo sikujua kabisa ilikuwa ni wapi. Nilijistukia nikiwa navamia kaburi jingine lililokuwa limejengewa na kudondoka chini. Nilikaa pale chini nikiwa naugulia tu maumivu ya mguu wangu ambao wenyewe ndio ulikuwa umejigonga kwenye kaburi hilo nilipokuwa nimeutanguliza mbele kwa nguvu.
Nilipokumbuka hatari iliyokuwa mbele yangu ni kubwa kuliko maumivu ya mguu ule, ghafla nikapata nguvu ya kujinyanyua na kuendeleza mbio. Nilianza kukimbia kuelekea sehemu ambayo nilikuwa naona mataa yanamulika kutoa mwanga, na huku nilikuwa naburuza tu ule mguu wangu ambao ulikuwa umeshapata mshtuko. Ghafla nikajistukia nilikuwa nakanyaga ardhi ambayo ilikuwa ni mbichi kabisa. Nilipotaka kuwahi kujitoa kwenye ardhi ile, nilikuwa nimeshachelewa tayari. Nikajikuta nilikuwa naporomoka kuingia ndani ya ardhi ile. Mwili wote ulidumbukia mle ndani, lakini kwa bahati nzuri nikabaki na ning'inia kwa sababu mikono yangu niliwahi kuishikisha juu ya ardhi. Kulikuwa na mizizi imejilaza. Nilikuwa nikizivuta pumzi na kuzishusha kwa nguvu sana. Kila nilipokuwa naangalia chini kule ambapo kulikuwa kukining'inia miguu yangu, sikuweza kuona chochote zaidi ya giza nene tulilokuwa limetawala ndani mle. Wakati nilikuwa kwenye purukushani za kujinasua kwenye mtego ule, ndipo masikio yangu yalipokea sauti ya mizizi ikiwa inakatika. Kabla hata sijamaliza mshangao ule, nikajikuta nilikuwa naelekea chini huku mikono yangu ikiwa bado imeishikilia tu mizizi ile. Niliachia kelele nyingi za kuomba msaada mpaka nikahisi sauti yangu inakauka. Niliziacha kelele hizo na kujikuta nilikuwa nashangaa baada ya kujiona nikienda chini pasipo kufika mwisho, na tena nilikuwa katika mwendo mkali sana. Wakati nilikuwa najiuliza ni kitu gani hicho kilichonitokea, nikajikuta nilikuwa natua katika nyavu zilizokuwa zimetegwa. Nilidunda na kuruka juu kabla ya kutua tena na kutulia juu ya zile nyavu. Kwa kuwa kulikuwa na giza, kwa hivyo sikujua kabisa ni akina nani waliokuwa wameshikilia nyavu hizo. Ghafla nikakuta ile nyavu ikiwa inaviringitwa na mimi nikiwemo ndani, mithili ya chapati vile inavyoviringitwa kwenye karatasi. Nikaanza kuzihisi hatua zao kwani nilikuwa napigwa na upepo wakati wakinisafirishwa kutokea katika eneo hilo. Bado nilikuwa ndani ya nyavu tu, na baada ya mwendo mrefu nikiwa ndani ya nyavu hizo, nilihisi maumivu makali sana ya kichwa mara baada ya wale viumbe kuiachia ile nyavu kwa nguvu sana chini. Nikabaki pale chini nikiwa nimetulia tu nikisikilizia kitakachojiri. Ukimya ulitawala na kuna sauti yoyote iliyokuwa imesikika wala kitu chochote kile. Giza nalo liliendelea kukithiri katika maeneo hayo. Muda ukazidi kusonga mbele huku hali ile ikiwa inaendelea kutawala pasipo kubadilisha chochote. Na kutokana na utulivu ule wa eneo hilo, nikajikuta nilikuwa naanza kurembua macho yangu kukaribisha usingizi. Nikawa nikishtuka na kuyafumbua macho na kisha kuirudia tena hali ile. Niliendelea na hali ile kwa dakika kadhaa, na hata muda niliopata usingizi pia sikukumbuka nilichukua dakika ngapi kutoka nilipokuwa bado najielewa. Bado sikujua. Usingizi mzito ukanikumba. Maji yaliyodondokea mwili wangu ndio yaliyonishtua kutoka kwenye usingizi mzito uliokuwa umenikumba. Nilipoyafumbua macho yangu, ndipo nilipokutana na viumbe wawili waliofanana kabisa na binadamu, isipokuwa wao walikuwa na ngozi zilizokuwa zimekunjamana na huku weusi ukitawala katika ngozi hizo. Walikuwa wameshikilia ndoo za maji katika mikono yao. Lile giza la awali halikuwepo tena. Nikaamka kwa kasi huku nikiwa nahangaika kujitoa ndani ya nyavu iliyokuwa imeniviriga, huku nikiwa natetemeka kwa uoga uliojazana na hofu. Nilifanikiwa kutoka ndani ya nyavu ile na kisha kusimama wima. Bado nilikuwa nawatazama viumbe wale waliokuwa na muonekano wa kiumbe aliyezikwa muda mrefu na kufufuka. Nyinyi akina nani? Niliwauliza swali kwa ghadhabu iliyoambatana na uoga. Hawakujibu chochote. Badala yake walikuwa wakinisugeria huku wakiwa wanazitupa zile ndoo walizokuwa wamezishika awali kwenye mikono yao. Wakainyanyua mikono yao na kisha kuikinga kama vile wanataka kunichoma kwa kucha. Niliyatua macho huku nilikuwa najisogeza kurejea nyuma. Bado walikuwa wakinifuata kwa mwendo wao wa taratibu. Nilishindwa kabisa kuendelea kurudi nyuma kwa sababu nilifika mwisho kwa mwili wangu kugonga kwenye udongo uliojisimamisha wima kuelekea juu. Niligeuka nyuma kuangalia udongo ule. Hapo ndipo nilipogundua kwamba niko ndani ya shimo, na huo ulikuwa ni ukuta wa shimo. Wakati nilikuwa nahangaika kuukimbiza mwili wangu wasinishike, nilishtukia wakiwa wameshaidaka mikono yangu, na mikono yao ilikuwa ni kama ina sumaku vile, maana ilivyokuwa imeidaka tu mikono yangu sikuweza hata kuitikisa. Niliwaona wakipeana ishara kabla ya mmoja kuniachia. Yule mwingine akanivuta na kisha kunirusha juu. Nilipotua nilikuwa mgongoni mwake nikiwa nimelala kwa tumbo langu kulifunikiza katika mgongo wake.
Akanikamatia miguu yangu na mikono yangu kwa mikono yake yenye nguvu, akanibania katika mwili wake. Bila kuchelewa akazianza mbio huku nikiwa mgongoni mwake nikiupokea mtikisiko wa miguu yake. Akaziendeleza tu mbio zile huku mwenzake akiwa anatukimbilia kwa nyuma. Nikawa nazishuhudia kona mbalimbali ambazo yule kiumbe alikuwa anakatisha wakati nikiwa mgongoni mwake. Lilikuwa ni kama eneo la machimbo vile lisilokuwa na nyumba wala miti yoyote inayoweza kustawi. Na hata nilipojaribu pia kutazama juu huenda nitakutana na mawingu. Haikuwa vile. Nilikutana na weusi tu ukiwa umetawala anga la eneo hilo. Japokuwa ndani mle kulikuwa na mwanga uliosababisha tuonane. Bado nilibaki na maswali tu. Mwanga ule ulikuwa ni mwanga wa nini? Aliendelea kunikimbiza mpaka tulipofika katika eneo fulani kulipokuwa na viumbe vimekusanyika, macho yao na sura zao kiangaza upande wetu. Akasimama na yule mwenzake pia akaja kusimama upande wake wa kulia kule ambapo nilikuwa nimeelekezea kichwa changu. Wakati ule ule nikajikuta nilikuwa narushwa juu na kutua chini nilipofikia kusimama. Kusimama kule kulipelekea mguu wangu ule uliokuwa umeshtuka awali kushtuka kwa mara ya pili. Nilisikia vitu vikilia mbele yangu kama vile vifuu vikigonganishwa kwa pamoja. Nilipoinua uso wangu kutazama mbele kule ambapo kulikuwa kunatokea milio ile, ndipo nilipokutana na watu wakigonganisha viganja vya mikono yao wakipiga makofi ya mgandisho. Nilibaki tu na washangaa. Basi inatosha, inatosha, inatosha. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia sauti ya kibinadamu ikiwa inazungumza, lakini kwa upande mwingine nilipata faraja kidogo mara baada ya kusikia Kiswahili kinaongelewa mahali pale. Nilikuwa naamini kwamba hata watakapokuwa wananishambulia hawatawahi kunimaliza kabla sijawaomba msamaha kwa lugha hiyo ambayo na wao pia walikuwa wanaijua. Nikaanza kuangaza huku na kule kumtafuta mmiliki wa sauti ile, wakati wale wengine walikuwa wameacha kupiga makofi. Ukimya ulitawala. Wale viumbe walikuwa wananikodolea macho tu bila kupepesa. Salomini. Nilistuka sana mara baada ya kuielewa sauti ile iliyokuwa imezungumza. Akili yangu ilifanya kazi ya haraka na kunieleza kwamba sauti ile si sauti ya mwingine, bali ilikuwa ni sauti ya Bi Manyau. Nikaanza kuhema kwa kasi huku niko natafuta tafuta mahali alipo bibi huyo. Sikuweza kumuona. Unaweza kujua ni kwa nini umefika hapa? Akaniuliza tena swali hilo. Bado nilibaki kimya nikiwa nawaza kama ni kweli atakuwa ni Bi Manyau. Basi inawezekana kilichonileta pale ni kitendo cha kumuingiza Mariamu ndani mle, ili hali alishanikataza kumuingiza mwanamke yeyote ndani ya nyumba yake. Hautaki kujibu, si ndio? Bado nilibaki nikiwa na hema tu juu juu mithili ya mgonjwa wa pumu. Ndipo nilipoona mwanga mkali ukitokea juu nyuma ya wale viumbe waliokuwa wamekusanyika. Wakati ule ule dude mithili ya ndege ya jeshi likaanza kuunguruma kutokea kwenye mwanga ule. Niliwashuhudia wale viumbe wote wakiinamisha migongo yao. Lile dubwasha likapita juu kidogo ya migongo ya wale viumbe na kutua karibu na pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi, na nilikuwa sambamba na wale viumbe wawili waliokuwa wamenifikisha pale. Nikabaki tu nikiwa nalishangaa lile dubwasha ambalo lilikuwa na muonekano wa kutisha mno. Yaani popo sio popo, ndege sio ndege, lilikuwa lipo lipo tu, na hata sikuona milango kutokea kwenye dubwasha hilo. Lakini ghafla nikaona watu wanne wakiwa juu ya dubwasha hilo kutokea ndani ya lile dubwasha. Niliatua macho kwa mshangao sana. Mshangao wangu ulikuwa ni juu ya watu wale ambao nyuso zao nilikuwa nimeshawahi kabisa kuziona duniani. Bado nilikuwa nimebaki mdomo wazi nikiwatazama tu kwa uso uliojaa alama kibao za maulizo. Umeshatufahamu sasa, si ndio? Yule aliyesimama mbele ya wengine watatu alizungumza kwa sauti iliyokuwa imeachia swali. Macho yangu yalikuwa bado hayaamini kabisa mtu yule ambaye nilikuwa namuona. Alikuwa ni yule mama mwenye nyumba ambaye nilikuwa nimepanga chumba ndani yake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Bi Manyau. Nikazivuta pumzi zangu na kuzitoa nje kwa nguvu. Bado macho yangu yalikuwa yanaendelea tu kuwatazama wale wengine watatu waliosimama nyuma ya Bi Manyau juu ya lile dubwasha. Nikaruhusu macho yangu kumkagua mmoja baada ya mwingine kujihakikishia wale niliokuwa nikiwaona ndio wenyewe au yalikuwa ni macho yangu tu. Nilianza kumtazama wa kwanza ambaye alikuwa ni yule dalali aliyenipeleka katika nyumba ile ambayo nilikuwa nimepanga. Sauti za wale dalali wenzake waliowahi kuniambia kwamba huyo dalali hakuwa tena duniani baada ya kufariki kwa ajali ya gari zikaanza kujirudia katika kichwa changu na kupenya masikioni mwangu wakati nilikuwa nimeagandisha tu macho yangu kumtazama dalali huyo.
Niliyatoa kwa dalali huyo na kuyatoa kwa mwanaume wa pili ambaye alikuwa ni yule mzee mwenye waraza niliyemuona baada ya kuzinduka kutoka katika usingizi wa kudondoka chooni. Niliganda nilikuwa namwangalia kwa dakika kadhaa kujihakikisha kama ni yeye. Hakukuwa na shaka, alikuwa ni yeye mwenyewe. Nilipoyatua macho yangu kwa yule wa mwisho, niliganda kidogo huku mshtuko ukizidi ule wa awali. Nikashikilia upande wa kushoto wa kifua changu ili kuhimili mshtuko ule ulionipata. Na ilikuwa na mara baada ya macho yangu kukutanisha na macho ya mtu yule. Sikuzani. Nikajikuta nilikuwa naita kwa mshangao sana huku nilikuwa naendelea tu kuhema juu juu. Sikuzani yeye alikuwa ananitazama tu huku akiwa analijenga tabasamu pana katika uso wake. Sauti ya mama yake Sikuzani akinieleza kwamba Sikuzani hakuwa hai, alifariki miaka mingi iliyopita, nayo ikaanza kujirudia tena katika ubongo wangu. Ina maana nipo katika mji wa wafu ama? Nikajikuta nilikuwa najiuliza swali huku moyo ukinilipuka na kuniletea kiungulia katika chembe ya kifua changu. Nikajaribu kuangaza macho yangu kila kona kumtafuta dada yule aliyekuwa amenileta pale kutokea nyumbani, lakini sikumuona zaidi ya kuona tu wale viumbe ambao nyuso zao zilikuwa hazitamaniki wala zilikuwa hazielezeki. Salumini, Bi Manyao akaniita vile. Nikapeleka uso wangu alipokuwa amesimama yeye na kusababisha nimtazame. Naamini sasa umeshawakumbuka wote ulioona hapa, si ndio? Nikatikisa kichwa kuitikia kiuoga pasipo kufunua kinywa changu. Nilikuwa sina imani kabisa na moyo wangu. Muda wote nilikuwa nawaza kufa tu. Kifo ndilo neno lililokuwa linatembea tu na damu yangu katika mwili wangu. Nilikuwa sijui kabisa ni kwa nini nilikuwa katika eneo hilo, na sikujua kabisa nilikuwa na uwezo gani wa kuzungumza na viumbe vilivyokufa, ili hali stori zote duniani zinaaminika kuwa na muunganiko wote waliopo kati ya binadamu aliye hai pamoja na wafu. Sasa iwe vipi mimi niweze kuzungumza na watu waliokufa? Au tayari na mimi nilikuwa nimeshakuwa mfu? Na hapo ndio nimekutana na viumbe wenzangu waliofariki kwa lengo la kunipatia mchapo wa habari za huko kabla ya kukutana na Mwenyezi Mungu mtu wa hukumu kwa ajili ya hukumu yangu. Hapana, sio kweli. Kama ni kweli, mbona mimi sasa sijafa? Au kifo changu ni pale nilipodondoka kutokea chooni? Bado maswali hayo yalikuwa yanapita kichwani mwangu wakati nilikuwa namtazama Bi Manyao aliyekuwa anazungumza na wafu wenzake baada ya kutikisa kichwa changu kuitikia swali ambalo alikuwa ameniuliza. Baada ya kuzungumza na wenzake na kuwa kimya takriban dakika nzima, akanigeukia pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Akanyosha mkono wake wa kuume kunyosha kwangu kwa neno wewe likitoka kichwani mwake. Niligandisha macho yangu kutazama mkono ule ambao kadri nilivyokuwa nikizidi kuukodolea macho ndivyo nilivyokuwa nazidi kulegea viungo vya mwili wangu. Niliendelea na hali ile hadi pale ambapo nilipokuwa nimelegea kabisa na kudondoka chini. Giza likafuata katika mboni za macho yangu. Hali hiyo ilipelekea usingizi mzito kuyakabili macho yangu. Nikajikuta nilikuwa nashindwa kabisa kuivumilia hali ile. Nikayafumba macho yangu. Nilikuja kuyafumbua macho yangu baadaye, baada ya mwanga kama mwale wa jua uliopiga juu ya lenzi kutua katika paji la uso wangu kwa ghafla na kupotea. Macho yangu yaligonga juu ambapo yalikutana na bati yenye kung'aa. Ilikuwa imeshikizwa juu ya kenchi zenye weusi wa kupakazwa rangi ya kuulia wadudu. Na hapo ndipo nikajitambua kwamba nilikuwa nimelala chali. Nikanyanyuka na kuketi kitako. Nikaanza kuangaza macho yangu ili kuweza kujua ni wapi nilipokuwa. Nikajiona nilikuwa nimekalia benchi la mbao, na huku nyuma yangu kukifuata mabenchi zaidi ya 10 akiwa amejipanga kwa mtindo wa benchi nililokuwa nimekalia mimi. Ndani mle kulifanana kabisa na kanisa, japo sikuwahi kuingia kanisani, lakini kupitia simulizi mbalimbali niliweza kuitambua sura halisi ya nyumba hiyo ya ibada. Wakati bado nikiwa katika tafakuri ya kulifahamu eneo hilo nililokuwepo, ndipo niliposikia sauti ikiniita kutokea mbele ya jengo hilo. Ulikuwa ni uhitaji uliofanana kabisa na ule ambao alikuwa anapenda sana kutumia Bi Manyao. Niligeuza uso wangu kumtazama. Nilipata mshtuko mara baada ya macho yangu kutazama mbele ya jengo hilo na kugumiana na Bi Manyao akiwa amejifunika shuka kubwa jeusi lililokuwa na msalaba wa rangi jekundu katikati. Katika pembe zote mbili za ubavu wake walisimama wanaume wale ambao nilikuwa nimewaona nao kule awali, yani dalali pamoja na yule mzee mwenye uwaraza. Safari hii sikuzani ya kuwepo tena.
Na wao pia walikuwa na vazi kama lile ambalo walikuwa wamevalia Bi Manyao. Bibi, kosa langu mimi ni nini mpaka napitia haya yote ambayo napitia? Nikajikuta niko nazungumza kwa sauti iliyojaa upole wakati nilikuwa nimeganda, nilikuwa nawatazama tu. Walikuwa hawazungumzi lolote zaidi ya kunitazama kwa nyuso zao zilizoonyesha shari. Wanataka kufahamu kosa lako. Bi Manyao akaachia swali hilo kabla ya kugeuza uso wake upande wake wa kushoto. Kabla sijajibu swali lake akanipachika swali jingine. Unamwona huyo mzee? Alizungumza vile huku akiwa ananionyesha kwa mkono wake na kulikamata bega la yule mzee mwenye uwalaza. Nilibaki kimya huku nilikuwa natazama mbele kule kwa umakini, nilikuwa nasubiri maana ya swali hilo, na inaelekea kuwa anasubiri majibu kutoka kwangu, maana aliendelea tu na mazungumzo. Wewe ndio uliosababisha huyu mzee aondoke duniani. Nikamenya macho yangu kuonyesha mshangao. Nilikuwa najiuliza tu kivipi Bi Manyao ambaye safari alikuwa na muonekano wa kutisha aligeuza uso wake na kisha kutazamisha pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Hakukawiza, akaugeuzia na upande wake wa kulia. Nasi akapaza sauti yake na kuita kwa sauti ya juu jina hilo. Niligeuza shingo yangu kutazamisha uso wangu kule ambapo alikuwa ameelekeza yeye uso wake, na huku nikawa najiuliza tu jina hilo nilikuwa nimewahi kulisikia wapi. Na punde si punde nikaanza kusikia sauti za viatu vya mchuchumio zikiwa zinatembea kushuka ngazi kuja pale ambapo tulikuwepo. Nikaanza kusaka ni wapi kutakuwa na ngazi hizo. Nilifanya vile hadi nikachoka, lakini sikuweza kuona kitu kama hicho zaidi ya milango ya chini iliyokuwa wazi ikiingiza hewa na kutoka nje. Wakati ule ule bado macho yangu yalikuwa yanahangaika kutafuta ngazi zilizokuwa zikizipokea hatua hizo za viatu. Binti aliyevaa gauni jeupe ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa kwamba ni la kulalia, maana hadi nguo ya ndani pia ilikuwa inaonekana kupitia gauni hilo. Akaingia kupitia mlango mmoja wa mbele upande ule ambao alikuwa ameuelekezea uso wake Bi Manyao. Bado nilikuwa nikimtazama tu kwa makini kuweza kuitambua sura yake. Yule binti akaingia na kusimama kwa ndani mlangoni pale. Aligeuza uso wake kutazama upande ambao nilikuwepo mimi. Macho yangu yaliweza kugongana na macho ya binti ule. Moyo wangu ulilipuka ghafla mara baada ya macho yetu kukutana. Nilibaki nikiwa na hema kwa kasi sana, nilikuwa namtazama yule binti ambaye sura yake haikuwa ngeni kabisa katika macho yangu. Je, binti huyo ni nani na ameitwa humo ndani kwa shughuli gani? Je, naye ni mfu kama ilivyokuwa kwa Bi Manyao na wenzake, au ni binadamu aliye hai? Majibu yote yapo katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda. Ukitaka mwendelezo kwa haraka basi lipia shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012.